Hapa tukizungumza Yusuf Kagoma kaimbwa sana, Makawila sogea kwa hapa kidogo.
Yes, kaimba kulingana na timu ilikokwenda. Yes, lakini ukizungumza NBC Yusuf Kagoma hajafanya vizuri zaidi ya James Akamiko.
Na sita huenda akawepo.
Viongozi wetu walitupiga changa hapa. Walimwazima mchezaji kama kanga shughuli vile.
Kwani walimwazima kama kanga shughuli?
Shika maji za Yanga.
Ni kweli?
Sasa anaondoka Sheria Ngoi. Tunawatumia salamu viongozi wetu. Wasio akatuletea shuka za kulalia. Lazima huwa niende naye. Kuna siku nyingine unakuta nafasi za open player hazipatikani. Inapatikana mipira kutenga kwenda na Diego Fulano Afrika chazi ya ua.
Nataka uwe pa mpira kutenga.
Asisema akamaliza juu Azam FC msimu unaofuata. Watu semesha kalili.
Ndio.
Azam kila siku ni hivyo hivyo. Lakini pia viongozi wetu wameachana na Sheria Ngoi, mtu ambaye alikuwa anatengeneza jezi bora kabisa.
Umeumia kwani?
Tunawasi sana sana kwa sababu toka Sheria Ngoi ameanza kutengeneza jezi za Yanga. Hayo unajipakulia minyama.
Oya.
Mbona kama unatuma salamu kiaina?
Hata tutume salamu ile jezi kali.
Abdul Karimu Chagamba anataka naye uzi huo. Kiungo moja namba 6 tumsajili mwaka jana ule.
Zizi.
Aziza Ndambwile atupishe. Inatosha atupishe.
Naye apishe.
Yes, huyu tena atupishe kwa mpaka hapa tukofika. Jonathan Kangalombo. Hiyo tena sababu na nini? Mbio zake ni kama anakurupuka. Ni kama Kasongo anakurupuka. Anaweza akaenda mpaka mwisho wa uwanja sasa kama Kasongo.
Mbio za boke kama twende kwenye winga namba 7 na 11 hiyo.
Kibisa wale pako mezuzwa. Hiyo nafumba macho hivi afu nachagua.
Wacha we.
Na papa pacha kama hiyo wanaikuta wapi saa hizi? Au kuweka sokoni maana unatangaza saa 11 alfajiri na dakika 20 watu wanaswali ushauza. Watengeneze mazingira ya kutaka mwenyekiti aondoke kiungwana kidogo. Naona maneno yao yamekuwa makali makali sana.
Wapunguze kidogo.
Wapunguze kidogo ukali, wamuombe tu kama anataka aondoke.
Maana kamba inafanya hivi kila dakika tunafanya hivi.
Wanavuta saa. Sasa hivi hataki posti chambaye hataki.
Bwana, nimekuja kuonana ndugu yangu Makawila mzee wa Calling Calling. Swali langu sitaki anipe mada zake, nataka anitajie kikosi chake bora cha mwaka 2024, 2025, lakini pia kuna ahadi alinipa ya kwamba ligi itakapotamatika nitakutajia wachezaji ambao hawastahili kuwepo Young African pale. Makawila kwema?
Kwema ndugu yangu.
Shwari?
Kesho kumekucha. Tupo na siku ya 7/7 leo.
Umeiona?
Mjini kidogo tumepata kumepumua kidogo Kariakoo hapa.
Kweupe kweupe. Sasa hivi unaweza ukata ile gari lako bovu na likapata parking.
Si unaona viwanja ni vingi leo.
Makawila, yes. Kila mmoja ana mtazamo wake wakati anaangalia ligi kuu ya NBC. Yeah. Na msimu huu kuna mengi ambayo yametokea, lakini mimi swali langu ambalo nimekuja nao leo, unitajie kikosi chako bora cha msimu 24 25, tukianzia eneo la golikipa unaenda na nani? Na hapa tunazungumzia wachezaji wote wa NBC.
Yes, na Djigui Diarra.
Djigui Diarra ndo unaenda naye.
Yes. Pamoja na clean sheet nyingi za Kamara, lakini makosa madogo madogo yanazaa shida kubwa hasa kwenye mechi muhimu yanamwangusha Kamara kwenye kikosi changu. Nitamwacha kidogo nimwangalie msimu mwingine ujao kwa sababu inaonekana inaweza kukaa kama matampi huyu.
Matampi.
Hiyo kuwa na clean sheet nyingi hiyo wala sio hoja kubwa sana.
Kwamba anachukua afa anapotea.
Hoja ni anafanya nini kwenye kila mchezo, tena hasa ile michezo ambayo inakuwa ina ushindani mkubwa ambayo inakuwa ni michezo ya maamuzi. Kwa hiyo Kamara ana makosa mengi kwenye michezo ya maamuzi. Hii itanifanya nisubiri kuangalia mwalimu wa makipa Simba anaendelea kumpika vipi ili tuone mwakani anakujaje. Kwa hiyo nitaanza na Djigui Diarra, performance yake pamoja na uzoefu wake. Sina shaka toka amekuja Tanzania amethibitisha hilo na kila mtu anajua.
Namba 2 na namba 3. Namba 2 na namba 3 hao ni wadogo zake na mawinga wanaitwa.
Zimbwe Diarra, wachezaji wa Azam ndio wanakuambia na wasaugi sana. Kulia Lusajo Mwaikenda, Azam FC.
Lusajo. Ndio unayemweka kule.
Yes, kulia Lusajo, kushoto Shabalala. Boka pamoja na yote aliyofanya lakini bado Shabalala the best kwenye upande huo. Yes, amesha prove mambo mengi na anaendelea kufanya na mwenye macho ambiwe ona kila mtu anaona anachofanya Zimbwe. Isipokuwa tu timu anayocheza imekuwa ina abiria wengi.
Na abiria wengi.
Abiria wengi, madereva wachache. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo utaona kazi yake inakuwa ngumu sana, lakini bado naamini Zimbwe ni mchezaji ambaye anaweza kunipa kitu kikubwa kwenye upande wa kushoto kuliko Boka.
Kuna chuma kinaitwa Pascal Msindo.
Upande wa kushoto?
Hiyo namba 3 hiyo.
Hapana. Hapana.
Bado hajakuridhisha.
Bado. Zimbwe bado. Bado ana performance nzuri Lusindo, yes, hata Boka amecheza vizuri lakini Shabalala bado ameonekana na performance bora kuliko wao kwenye msimu huu.
Kwa hapa ndugu yangu hapa Boka mtu wake.
Iko kikosi cha msimu cha ligi tena, yaani watu wa tuzo hapa wanachukua makaratasi tu.
Wanaandika tu.
Sasa hiyo unataka kujipa shida nini? Kama unatafuta wachezaji waliofanya vizuri, lakini kama una vigezo vingine vya kuangalia clean sheet na nini ndio unaweza kubadilisha. Lakini hao nilokutajia hapo mpaka hapa watatu nilokutajia, hao ni wachezaji ambao hata kuweka sokoni sasa hivi biashara.
Hata sasa hivi kiwa sokoni.
Biashara kubwa sana tena wale hawezi kuchukua muda kununuliwa.
Twende namba 4 na namba 5 hapa.
Hii ni kama uniform za shule.
Uniform za shule hizo.
Shati na kwa blue blue kijani fulani, juu nyeupe. Ibrahim Abdalla Bacca, Dickson Job Big Brand Defender.
Hiyo pacha nchi hiyo, sio NBC na hiyo pacha nchi, pacha Afrika Mashariki hiyo.
Unaenda nao kama hiyo, unaenda naye kama ilivyo.
Hakuna pacha kama hiyo. Pacha kama hiyo wanaikuta wapi sasa hizi? Au ukiweka sokoni maana unatangaza saa 11 alfajiri na dakika 20 watu wanaswali ushauza.
Na dakika 20 ushauza wote wawili.
Sio saa 2 usiku, saa 11 alfajiri watu ndio wamelala muda huo, wanaamka wachache. Saa 11 alfajiri kuwatangaza, saa 11 dakika 20 watu wanafanya, watu wanakimwa na swali ushauza. Dickson Job Ibra katikati.
Hapo kina Hamza, kina Chema, Lolifondo wote umetupa.
Watu waache, wani ache, yani performance zao.
Akina Karabu Chamo.
Wani ache. Yaani Chagamba mimi hapo nakutajia mawe. Yaani hapo sasa aje Ahli, aje sijui yule MC Alger, aje sijui nani.
Hicho ni kikosi cha kushindana na Mwarabu
Sasa iko siko ligi kuu.
yani.
Sasa atachukua mtu 15. Kama vipi?
Wacha wewe. Tena namba 6 na namba 8 na hiyo ni pacha pia.
James Akamiko, Faisal Salum Feitoto.
James Akamiko anachukua 6.
James Akamiko namba 6, Feitoto juu yao.
Namba 8 hiyo.
Performance bora kabisa James Akamiko msimu huu. Si yeye tu ndo anawasha TV akicheza Simba na Yanga tu.
Wacha wewe.
Yes. Kwa Aucho amefanya vizuri lakini atanisamee. Yule kijana kapambana sana msimu huu. Ndio vile tu kwa sababu timu anaocheza pia abiria amekuwa wengi zaidi kuliko wapambanaji. Kwa hiyo kama unaangalia mpira kwa jicho la tatu kama anavyoangalia mimi, James Akamiko lazima niende namba 6.
Lakini hapa tukizungumza Yusuf Kagoma kaimbwa sana, Makawila sogea kwa hapa kidogo.
Yes, kaimba kulingana na timu ilikokwenda. Yes, lakini ukizungumza NBC Yusuf Kagoma hajafanya vizuri zaidi ya James Akamiko. Ukizungumzia NBC chake, mimi naangalia mechi zaidi ya 13 za NBC. Yaani zikicheza mechi 16 mimi kabla icheze muda mmoja, lakini zikicheza siku mbili mimi zaidi ya mechi 12, 10, 13 naangalia. Kwa hiyo naona yani Azam FC James Akamiko amefanya vizuri sana eneo la katikati. Isipokuwa tu kwa sababu Azam hajafanya vizuri kama Simba na Yanga ndio watu wanaweza kusimulia, lakini kama tunachagua wachezaji bora wa kuunda kikosi imara cha msimu cha ligi kuu, basi James Akamiko namba 6, namba 8 Faisal Salum Feitoto.
Na kwa nini kwenye namba 8 umeweka Faisal Salum, kuna akina Mudathiri haya, kuna akina Ngoma hapo.
Tuheshimiane bana. Sana Chagamba vipi bwana? Balaa anafanya fei rafiki yangu ndo kamwekee Kagoma umwekee tena, unamwekea tena watu wa staff bwana. Yaani sehemu anacheza fei unaenda kwa sehemu yote anataka kukaa fei kwenye nchi kwenye namba yote. Anaweza kutolewa na wachezaji labda wapi? Labda Pacome anaweza kumtoa fei asicheze, mwingine anaweza kumtoa fei. Labda angekuwa na share namba na Pacome labda anaweza akacheza, lakini sioni namba nyingine, labda eneo la mshambuliaji kwa sababu haja kucheza eneo hilo. Labda nani? Hawezi. Fei hawezi kumtoa Fei.
Inawezekana.
Yaani Fei unamtoaje sasa bwana? Yaani unazungumzia NBC, maana kama tunazungumza klabu bingwa Afrika na Confederation Fei hayumo, lakini kusema ligi kuu, wachezaji waliocheza vizuri ligi kuu, Fei namba 8.
Sawa. Twende kwenye winga namba 7 na 11 hiyo.
Kibisa wale Pacome Zouzoua. Hiyo nafumba macho hivi afu nachagua.
Wacha we.
Na papasa kichwa tu. Nakwambia huyu Kibisa wale huyu Pacome Zouzoua.
Lakini mbona kama Kibisawala kacheza mechi chache sasa?
Si umezungumza alifanya vizuri. Sasa kuna winga kaanza msimu mpaka pata goli 2 ana.
Alofanya vizuri.
Sasa nasema si yule Rasta ana goli ngapi?
Do.
Kibisa wale kaja msidisha dogo. Kibu kaisha kubwa dogo.
Yupo amekutwa.
Ana assist ngapi? Ana goli ngapi kwenye ligi kuu?
Hapo ndo mtihani.
Basi una wewe chukua karatasi andika tu.
Namba 10 tunampa nani?
10 Chaziaua.
Mbona umefikiria sana?
Chaziaua. Lazima unapochagua kikosi bora huwezi ukakaa hapo unachagua vitu vya ajabu, lazima utulie kidogo. Hapa unaongea na dunia hiyo Chagamba.
Unaongea dunia.
Kuna watu sasa kwa Arizona, kwa Minnesota, wanaangalia watu wako wanaangalia vitu hivi. Sasa huwezi kurupuka tu. Kwa hiyo namba 10 Chaziaua.
Kwa nini Chaziaua?
Pamoja na unyumbulifu sio mwingi sana, ila kwa sababu nina Fei namba 8 au anamsogeza namba 10.
Watanyumbua wengine huko.
Watakuwa wanapishana pishana hapa. Sina Kibisa wale na Pacome, unyumbulikaji wa nini tena? Kwa sababu inaweza kutoka mipira iliyokufa ile.
Fundi mwingi.
Lazima huwa niende naye. Kuna siku nyingine unakuta nafasi za open player hazipatikani.
Nataka uwe mpira kutenga.
Inapatikana mipira ya kutenga na kwenda na Diego Forlan Afrika Chaziaua.
Diego Forlan wapi?
Afrika kwa sasa Chaziaua.
Oya we. Diego Forlan
Yule akipiga kona anashika kichwa vitatua wapi?
namba 9.
Bulldozer, mtoto wa nyumbani, muuza mitumba Clement Mzize.
Bulldozer. Nani wewe? Wacha wewe. We.
Dube anisamee kidogo. Nataka spidi Chagamba, Mwarabu hawezi kufunga kwa kucheza kwa slow. Nataka power siku hiyo, Mwarabu lazima watikiswe na kwenda na Clement Mzize namba 9.
Pale mbele pale. Maliza shughuli Clement.
Hajawahi kuniangusha wala.
Kuna
Piga bakola moja zidi ya TP Magreba Mazembe kama mita 32 vile.
oya. Oya.
Imepigwa kule upande wa mashariki kaja upande wa magharibi huko.
Ikatengwa pale pale Kaganda huko.
Alikuwa anataka nijirushe jukwani siku ile. Kwa hiyo lazima niende naye.
Lazima uende naye.
Anaenda naye ya.
Hiki kikosi chagua timu ambayo inaenda kushindana nao ni ipi?
Yoyote taja. Hii nataka Mazembe, nataka Al Ahly, watu ambao washachukua ubingwa Afrika nataka.
Mamelodi Sundowns hiyo.
Mamelodi Sundowns, Pyramids, ndio kikosi hiko. Sasa kikosi hiko nao nitalipulia Iringa tena.
Nakupa nafasi tatu za sabu ambao watabakia nje.
Chagua nafasi zao na wachezaji.
Ambao sababu atabakia nje. Clatous Chota Chama.
Huyo namba 10 huyo.
Yes, lazima awepo Mkubwa Dawa. Chema Fondo na Pimpin kama atamsaidia Djigui Diarra.
Hizo ni tatu za muhimu.
Ya, sababu tatu. Kwa sababu huwezi kuweka sababu tatu ukaacha kwa na sababu goli kipa atakuwa ni kichaa sasa.
Itakuwa ni kichani lazima iwepo.
Yaani kipa mmoja kama leo, kwa hiyo yeye nitakwenda na Pimpin kama kwenye eneo la kumsaidia Djigui Diarra.
Kwa nini Makawila unasema wachezaji wengi wa Simba wako kama mashati ya shule? Huo unamaanisha nini? Kuna mtu anaandika kwenye comment kwamba shati ya shule maana yake ni nini?
Shati ya shule si zamani si unakuwa na shati moja na uniform moja tu. Kwamba ukibadilisha tu tatizo, umeenda kucheza bakola mbango la nyumbani.
Mpango za nyumbani.
Yaani sasa hivi ukimtoa Kagoma ujue na kiungo punda sababu yake.
Haupo kishule tena. Ndio anaingia. Afu kiungo punda kitambo.
Keshamaliza na yeye.
Makawila, sogea hapa tuzungumze jambo moja. Ulisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawastahili kuchezea Young African na ulikuwa unasubiri kwamba msimu ukiisha utawataja uwanja ni wako.
Wengi Osman.
Nani wa kwanza?
Wengi Kibwana Shomari upande wa kulia.
Kwa nini? Mbona kiraka kile?
Kwa sababu tunahitaji fullback mmoja kimataifa upande wa kulia, anakuja kusaidiana na Israel Patrick Mwenda. Kama anakuweka nje atamwenda, maana zamani ndo anasema yuko kwasi hao. Haya sasa Israel Patrick Mwenda akaja kumweka nje Kibwana Shomari. Kwa hiyo ni chaguo la tatu, atuache, hatuwezi kukaa na fullback wa tatu upande mmoja. Yes, Kibwana Shomari atabidi atupishe kidogo.
Apumzike kidogo.
Yes, hapa tunaongelea mpira. Hii tena kama na uwanyani.
Uangalie usoni.
Sisi ndo tunalia pale baada tukishafungwa mechi za Afrika wala nakula baga. Kibwana Shomari.
Wa pili nani?
Tunamshukuru sana, inatosha, mfanya kazi nzuri. Yes, kama wa pili Farid Mussa Maliki.
Farid Mussa Maliki.
Inatosha. Alafu kuna yule kiungo tulimsajili mwaka jana. Kuna kiungo mmoja namba 6 tulimsajili mwaka jana yule.
Azizi.
Aziza Ndambwile atupishe. Inatosha, atupishe.
Naye apishe.
Yes, huyu tena atupishe kwa mpaka hapa tukofika. Jonathan Ikangalombo. Hiyo tena sababu na nini? Atupishe.
Naye apishe. Kwa nini? Mbona bado hamjampa muda wa kutosha?
Atoshi Yanga Afrika atoshi.
Hatoshi.
Sio mchezaji mbaya, lakini kwa tunachokitaji hawezi kutupa Ikangalombo. Kwa hiyo
Kwamba unahisi kwa kiwango chake pale kafika mwisho au?
na hakuna cha kuongezeka tena pale. Hakuna cha kuongezeka. Sioni kama kuna kitu kingine kwake. Speed yake ni ndogo, hana nguvu sasa. Huwezi kwenda kwenye michuano ya Afrika kwa kutegemea wachezaji kama hao. Kwa hiyo Ikangalombo naye atabidi atupishe, inatosha.
Anayefuata ni nani?
Anayefuata wachezaji wa kigeni anahitaji kazi. Kuna
Simtaje Baleke, alishasema mwenyewe kwamba mshamalizana.
yule si ameshajipa thank you. Wengine nafikiri nao inabidi wakumbuka nao wapo wengi. Hebu nisaidie kunikumbusha wachezaji wa Yanga.
Eneo gani?
Lolote lile, mimi siangalie eneo, naangalia anachokifanya tu kwenye timu. Chama Mkubwa Dawa tunaweza tukaenda naye kama tukamvumilia, tukaenda naye kama atakubali mkataba mwaka mmoja na kushusha signing fee yake.
Khalid Aucho vipi?
Hadi Aucho tunaweza kwenda naye kama atakubali kushusha signing fee yake na mshahara wake, tunaweza kwenda naye kwa muda mwaka mmoja. Kama ataendelea kutaka pale pale, atabidi atupishe na tutafute tena kiungo mwingine mwenye uwezo zaidi yake Afrika.
Kwenye list yako kuna Max Nzengeli?
Hapana, hii itakuwa ni dhambi ya mpira.
Hayupo
Max Nzengeli ni mchezaji ambaye anapita tu kipindi fulani ambacho sio kizuri kwake sana, lakini bado ninaamini ana kipaji na anaweza kutusaidia msimu ujao. Bado Mudathir haya kama atakubali signing fee ya milioni 100 kama test inavyosema na mshahara milioni 10, yes, zaidi ya hapo anaweza kwenda kutafuta changamoto nyingine.
Mudathiri haya yuko kwenye list.
Sisi ndio tulimpandisha, kwa hiyo asijisahau sana. Kwa sababu kucheza Yanga sio kucheza Simba au Azam sasa hivi. Haka Yanga unatengeneza mazingira ya kuwa na watu wengi wenye ufundi kwamba hata wewe usipokuwepo manake wapo watu ambao yes, kwa sasa tola yao atabidi atupishe na majeruhi ni mengi.
Kuna watu watafanya.
Yes, atabidi atupishe.
Kwa inabidi naye akae pembeni.
Upande wa kushoto kama atapata beki bora kimataifa kuliko Saka Boka pia anaweza akatupisha tu kama atapatikana beki bora zaidi. Yes, kwa sababu alichokifanya Saka Boka hajafika hata level alomaliza Mutambala bado. Mutambala alikuwa the best zaidi kuliko Boka, yes. Boka ni mtu ambaye anatumia mbio zake ni kama anakurupuka. Ni kama Kasongo anakurupuka yani. Anaweza akaenda mpaka mwisho wa uwanja sasa kama Kasongo.
Mbio za Boka kama
Lakini unapomzungumza mtu kama yule Mutambala, yule balaa yule.
Lomalisa, waziri wa maji.
Yule alikuwa apigi cross. Yule anapiga pasi cross inaitwa. Anaweka mtu kichwani. Ilipigwa cross moja akamweka Mudathir haya mguuni. Anaiunga tuenda kambani bao la kwanza.
Bwana wewe.
Mwishoni mwa kipindi cha kwanza ushasahau.
Hiyo Belouizdad chuma 4 bila.
Shala Belouizdad anakula anachukua chuma 4. Joyce Lomalisa Mutambala kwenye kosi bora zaidi.
Hiyo bila.
Sijajua engineer alifikiria nini engineer Zele Saidi. Na wakati mwingine sasa kumlaumu engineer kwenye usajili inakuwa ni makosa yani. Huwezi kumlaumu engineer kwenye usajili. Kwa hiyo pale aliteleza kidogo engineer Saidi. Yule Mutambala labda kama hoja ni majeruhi sawa, lakini kwa uwezo Boka hajafika uwezo wa Mutambala. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia option nyingine kama tunaweza tukapata beki mwingine mzuri zaidi ya kimataifa kuliko Isaka Boka, basi tunaweza kwamba mkono kwa heli. Ya la kama atakuwa ni kubahatisha, basi tunaweza tukaendelea na Isaka Boka. Yes, bado anaweza kutusaidia.
Makawila, kama utakuwa umemaliza list yako, nataka nikufahamishe kwamba za ndani ni kwamba Stephane Aziz Ki anarudi tena ligi kuu ya NBC 2025 2026, huenda akawepo.
Viongozi wetu walitupiga changa hapa. Walimwazima mchezaji kama kanga shughuli vile.
Kwani walimwazima kama kanga shughuli?
Huo ndio uhalisia. Alituambia amenunuliwa na Wydad, lakini uhalisia kumbe ni kwamba aliwazimwa tu. Ni kama kumwazima mtu kanga shughuli anavyowazimana kina mama. Kwa sababu naamini mchezaji mpira azimishwi. Hivi Wydad ungekuwa wamemtaka Stephane Aziz Ki na wamemnunua, si ungevunja naye mkataba, usingempa hela. Sasa wanavyoambiwa anarudi, maana yake ni maana yake si alikuwa hajauzwa. Kwa hiyo walivyotuambia ameuzwa, maana ilikuwa ni uongo. Na haya mambo ya kuongopa ngopa viongozi wa Yanga washafanya sana. Pamoja na mazuri si kama iko usajili kama huo Aziz Ki, maana yake ni uongo akusajili kuwa ameuzwa.
Kama kwa nani waliongopa?
Uwanja tumedanganywa kujengwa. Si uongo au si uongo? Au ni ukweli huo kwamba umejengwa?
Ah, upo au.
Na hiyo alituambia amemnunua miaka miwili, amemuuza miaka miwili, wanaposema anarudi, maana yake si ya kuuzwa. Kwa hiyo ukisema haya maji alafu akawa sio maji na kwa mfanya nini?
Umeongopa.
Basi hapa waliongopa. Hapo hakuwa kweli waliongopa.
Makawila, ndugu zako Azam uliokuwa unawasisitiza mambo ya kupandisha simu hapa, wamemleta kocha Florent Ibenge.
Yeah. Nasemaje Chagamba, naongea na maiki hizi.
Ibenge. Ndio.
Watu wasiseme wakamaliza juu Azam FC msimu unaofuata. Watu semesha kalili.
Ndio.
Azam kila siku ni hivyo hivyo, kila siku ni hivyo hivyo. Kuna watu kunaweza kwenda kuwatokea pwani msimu unaofuata. Yes. Kwanza nimshukuru Sheikh Yusuf, yuko serious sasa.
Kwa nini?
Ameleta mwalimu mkubwa, anahitaji wachezaji wakubwa. Apishe watu wenye ufundi waende wakatafuta wachezaji. Yes, asing'ang'anie kwenda kutafuta wachezaji yeye kwa sababu yeye mtu wa fedha. Yeye abakie kama mtu wa fedha. Azam FC inahitaji watu wenye kujua wachezaji waende wakasajiliwe ili msimu huu iwe ni msimu wa Azam FC kufanya vizuri kwenye mashindano ya Confederation. Kama Azam FC haitafika makundi ya Confederation msimu huu, matusi atamulia mwenye Sheikh Yusuf.
Atamudia mwenyewe.
Kwani yale maneno mengine si matusi yale? Wewe kusema bana Azam hana tajiri, sasa umemtukana Sheikh Yusuf. Sheikh Yusuf sio tajiri.
Lameck Lawi pia wameshusha bana.
Wachezaji wa ndani, unajua Chagamba wachezaji wa ndani sasa hivi ni adimu sana. Na ndio maana kwenye wachezaji wa ndani hapa natakiwa uwe makini sana kwa sababu vipaji vimepungua sasa kwenye nchi yetu. Lazima tukubali kwenye hilo. Vipaji vimepungua na yuko haja sasa ya kuwekeza kwenye kutengeneza vipaji, maana hawa kina Zimbwe ndio wanaondoka, kina Kapombe ndio wanaondoka, sio? Kina Blabaka ndio hao. Je, baada hapa anafuata nani? Unaona kama talent zimepungua sana. Kwa hiyo iko haja ya kutengeneza mazingira ya kuzalisha talent, na hapa kazi hii tunawachia Mtibwa, Azam, kwa sababu wao mara nyingi ndio wamefanya hivi, na hilo liko wazi kama Mtibwa Sugar na Azam ni moja kati ya timu ambazo zinazalisha zaidi player wengi kwenye nchi yetu. Lakini pia niwapongeza Zanzibar, timu zao zimekuwa ni timu ambazo zinazalisha sana wazawa ambao wanakuja kufanya vizuri kwenye ligi ya NBC na timu ya taifa. Kwa hiyo tunapongeza Zanzibar, na wametengeneza mazingira mazuri ya vijana, ya kutengeneza timu za vijana zinafanya vizuri. Unajua kwetu timu hizi kubwa zimekuwa hazina timu za vijana ambazo ziko serious. Lakini ukienda Azam unaona wapo na timu ya vijana ambayo iko serious, ukienda Mtibwa unaona wana timu ya vijana ambayo iko serious. Kwa hiyo tunawapongeza na waendelee kuzalisha vijana, kwa sababu hizi timu kubwa wao washajiwekeza kwenye biashara, wanaona kumkuza tena mchezaji leo kutoka kwenye academy ni kuchelewa. Kwa hiyo waendelee kuzalisha, wafanye biashara, wanakuja kusaidia timu ya taifa na vilabu. Kwa hiyo kwa wachezaji wa ndani, Lameck Lawi ni mchezaji mzuri. Hakuwa tuna msimu mzuri msimu huu, lakini ameshacheza misimu zaidi ya mitatu vizuri kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaenda naye. Kwa hiyo moja katika sajili ambazo zimenivutia kwa wachezaji wa ndani ni Lameck Lawi. Lakini nikupe taarifa hii na niwape taarifa wapenda mpira kwamba Abdul Karim Popat yuko busy kidogo sasa hivi, na ndio maana umeona juzi hata kwenye uzinduzi pale ukumuona wakati mwalimu anatambulisha.
Ndio.
Yes, yuko busy kidogo, saiba wangu huyu anapambania timu yake. Make msimu huu sasa matusi yamechokwa. Na nimetuma salamu kwa Sheikh Yusufu.
Watu wataki kutukanwa tena.
Hizo mechi za ligi kuu tunamwachia mwenyewe, lakini mechi za kimataifa hizo hatuachie, zina shida nazo kidogo.
Mna shida nazo nyie akina nani?
Yes, mara nyingi huwa anakwenda anapenda mpira. Mimi kila siku nakwambia napenda mafanikio ya Azam, kwa sababu Azam inaonekana ni timu ambayo inaendeshwa kwenye misingi ya mpira. Kwa sababu huwezi kukuta jina la Azam FIFA akiwa anadaiwa, huwezi kukuta jina la Azam akiwa na kodi uwanja, huwezi kukuta jina la Azam akiwa anatafuta eneo la kufanya mazoezi, huwezi kukuta jina la Azam kwenye sehemu ambayo watu wamekodi gym wala kukodi sehemu ya kukaa. Kwa hiyo timu kama hii kama huitakii mema, maana yake unakuwa sio mtu wa mpira.
Maana huyu anachofanya hiki, kama hawa wengine wana shida ya mpira na shida ya kuwekeza kwenye mpira na wanatakia mema timu na wanatakiwa wafanye, wajenge viwanja vya mazoezi, viwanja vya mechi, watafute maeneo ya kempu ya timu zao zikae. Kwa hiyo Azam ana mwanga kwenye sehemu, tusiangalie tu kwa achukue ubingwa anachukua, lakini kutengeneza mazingira ya uwanja, mazingira ya gym, mazingira ya kempu wachezaji kukaa pia ni jambo kubwa sana na linahitajika kwenye mpira. Kwa hiyo kwenye muktadha huu manake Azam anakuwa ni kioo kwenye nchi yetu kuzidi Simba na Yanga kwenye mazingira hayo. Mpaka leo ukiona Simba na Yanga amekaa sehemu manake amepanga tu. Mpaka leo tunavyozungumza hapa ukiona timu iko sehemu manake yeye mwenyewe akisema ondokeni anaondoka na sehemu nyingine. Yeah.
Sawa Makawila, hapa tusigombanie sasa. Kati ya zile jezi tatu zilizotoka za Azam, mimi nimependa ile nyeusi na nyeupe, ile third kit ile nyeusi na nyeupe. Wewe umependa ipi kati ya mbili zilizobaki?
Hiyo hiyo ambao kuna baadhi ya watu wewe sasa vitu vizuri kuachie wewe.
Mimi nimekwambia tusigombanie.
Ndugu yangu Abdul Karim tayari kashanitengenezea ziko tatu zinanisubiri. Na nimemwambia mimi ya kwanza nataka ile.
Mimi kama mimi Abdulkarimu anataka kuniletea niletee black and white. Ile hatari ile.
Unajipakulia minyama.
Uya.
Mbona kama unatuma salamu kiaina?
Hata tutume salamu ile jezi kali.
Si Abdul Karim Chagamba anataka naye uzi huo. Umeona sana ndugu yangu huyu.
Ile nyeusi na nyeupe.
Hiyo hiyo ya kwenda disco ndo nataka mimi, lakini pia anakupa taarifa.
Ile jezi.
Wewe unasema zile jezi lakini kuna uzi wa kimataifa uko njiani ubalashe.
We.
Ona mpaka mambo hayo mbwai msimu huu.
Lakini Makawila umegundua kwamba Azam hawabadilishi sana jezi zao, hawatoki kwenye ile kama Arsenal walivyo, kama Real Madrid walivyo, kama Bayern.
Uhalisia na uka. Sasa ukenda biashara sana ndio utakuta una jezi ya gold. Sio kuna timu zilitoa jezi ya gold hapa.
Ah, jezi ya goli.
Sisi tulitoa timu ya jezi ya gold ambayo haiko kwenye kitu chochote kwenye nembo yetu. Kwa hiyo biashara, lakini uhalisia wa logo ile usiondoke, maana ukitoa jezi ambao kuna rangi zio kwenye logo yako inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo tuangalie, lakini pia viongozi wetu wameachana na Sheria Ngowi, mtu ambaye alikuwa anatengeneza jezi bora kabisa.
Umeumia kwani?
Tunawasi sana sana kwa sababu toka Sheria Ngowi ameanza kutengeneza jezi za Yanga, haijawahi kutokea jezi quality kwenye nchi kama jezi za Yanga.
Ni kweli?
Sasa anaondoka Sheria Ngowi, tunawatumia salamu viongozi wetu, wasio akatuletea shuka za kulalia. Mimi nitaruka nao kwa sababu mimi bwana wakufanya shuka za kulalia.
Kaita nini? Hautaki.
Shuka la yani shuka za kulalia unaweza ukachukua hata gunia tunakuwa ndani. Yes, nataka tuvae, tupendeze na tukashangilie timu zetu. Kwa hiyo jezi ni mtoko. Sheria Ngowi imeachana naye. Umbunifu mliomchukua kama Mchina kama Muhindi. Mwambie bana Yanga ina shabiki mmoja anaitwa Makawila. Huyu nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe. Wakituletea matipi nitasifia jezi ya Azam, Simba akicheza jezi nzuri nitasifia wakituletea matipi. Tunataka jezi bora kuliko za Sheria Ngowi.
Mbona sasa kuwa na wasiwasi hata hujaziona jezi?
Wasiwasi ni akili Chagamba. Sheria Ngowi sijaziona, lakini nakwambia wasiwasi ni akili.
Hujaziona hata jezi
Sheria Ngowi alikuwa anatengeneza jezi za mazoezi za Yanga watu wananunua 50,000.
za mazoezi.
Jezi za mazoezi njano na kijani ile. Watu wa mazoezi na wameenda kuinunua naitaka. Huyo ndo Sheria Ngowi mzee. Kwa hiyo unapomuondoa Sheria Ngowi ambaye alikuwa anatengeneza mpaka jezi za mazoezi bora, mbunifu unayemleta awe zaidi ya Sheria Ngowi. Akiwa chini ya Sheria Ngowi tukatuletea shuka za kulalia nao.
Lakini sio kwamba Sheria Ngowi ameondoka, mkataba umetamatika.
Sasa maana yake sasa tujamuongezea.
Ndio.
Na yeye amesema thank you wananchi, kwani wakati kwani tulimpa mkataba miaka 20, tukatampa mmoja mmoja. Kwa hiyo hii hajaona mazingira yeye ya kupewa nafasi ya kuitwa kuongeza mkataba. Kwa hiyo automatic yeye amemaliza ameaga.
Akaamua amalize.
Sasa ndio tunasema Sheria Ngowi huyu asije kaenda upande wa pili tena vikaenda kutoka visu. Baadaye tukaja kuona na wabaya hapo. Kwa hiyo
Ah, kwamba Sheria Ngowi anaweza kadondoka mitaa Msimbazi pale.
si mfanya biashara yule. Yule mfanya biashara.
Sema kuna ile kijani iliyopita ile asiwapelekei. Ile design ya kijani ile. Naona hata nyewe wenyewe kuna mtu nikaona hapa ameandika eti kwamba tulichoka kuvaa vitenge ila nyie.
Ile aliteleza ile. Ile ya umu.
Ile iko hivi.
Ile hapana, lakini
Ile ukidondosha pale Kigoma pale.
ile bana wanaweza wakakata nini? Wanaweza wakakata sare.
Wanaweza wakaikunja pale wakasema kitenge kinauzwa hiki.
Wewe unatupiga kiaina na yeye. Tukatengeneze jezi nzuri kwa sababu jezi ni biashara, lakini pia watu wanatakiwa wapendeze. Kwa hiyo sajili zinaendelea na mambo sasa yako kimya kimya. Tunasubiri utambulisho, lakini baada ya hapo tunasubiri matamasha ya Simba Day na wiki ya Mwananchi yawe kwenye ubora wa hali ya juu, tuone burudani. Kikubwa wachezaji Chagamba, tafuta wachezaji bora ambao tunaweza kwenda kushindana kimataifa. Maana yake sasa ubingwa wa nyumbani ushakwisha. Yes, kwa hiyo hamna kigeni.
Hamna kigeni tena.
Tushafanya mambo mengi sana nyumbani ambayo yanatufanya kuwa klabu kubwa hapa nyumbani. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kuprove ile sehemu ambayo tunaonekana tunashindwa mara nyingi, na hii ukizungumza watu wengi huwa wanakataa, lakini wanakataa tu mdomoni. Bado mpaka hapo tunazungumza, tunamzungumza Simba kwa ni timu kioo kwenye timu za Tanzania kuelekea mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Unaona ipo haja sasa ya ufalme wetu kupeleka huko ili kumshusha mnyama pale alikuwepo kimataifa tukakae sisi. Na haiwezi kuwa kazi nyepesi kwa sababu hata Simba aliwekeza ndo akafika kule, alikuwa bahati nasibu kama watu wengi wanavyoamini kwamba hii ni bahati nasibu. Hapana, ile sio bahati nasibu. Walikuwa na wachezaji wazuri ambao walikuwa yes, malengo walikuwepo, wakasimamia, wakatekeleza kile ambacho walikuwa nakihitaji, ingawa haikuwa vile walivyokuwa wanahitaji wao, lakini walikofika ni pakubwa, na inapaswa na timu za Tanzania kutumia ili kama funzo, kuwa na consistency ya kuvumilia kwenye mashindano ya kimataifa.
Na malengo yalikuwepo wakayasimamia.
Maana sisi Yanga tumekuwa sio wavumilivu kwenye mashindano ya kimataifa. Yes, kwa hiyo tukajiwekeze pale, yani iwe robo kwenda kule iwe ndo sehemu yetu ya kituo. Kwa hiyo basi wasi wangu ni huo tu, mashabiki wa Yanga tunavyoitwa kwenda uwanjani kwenye mashindano ya kimataifa tuende, tusije tukasubiri tena mpaka zichinjwe ngamia, hapana. Tujae kama tunavyojaa kwenye supu, tukashangilie timu yetu ifanye vizuri kimataifa ili tutembee kifua mbele. Tukisema Yanga ni timu bora, wapi? Tunaambia kimataifa na Tanzania. Sasa hivi ukisema Yanga timu bora, wakwambia Afrika namba ngapi? Shida hiyo. Hatuwezi kuvumilia kukaa huko, inatuuma. Viongozi wetu tujipange, twende tukamshushe mnyama pale juu kimataifa, tukakae sisi ile nafasi, kwa sababu ile nafasi alikopo mnyama, nafasi ya 5 ni kubwa. Mimi naitamani nikae ile kama shabiki wa Yanga, lakini tunakaaje sasa? Tunakaa kwa mipango, hatuwezi kukaa kwa bahati nasibu. Kwa hiyo wachezaji wakasajiliwe bora, tuongezee, tukapambane, twende tukakae pale juu. Lakini nisisahau wadau wangu
Kabla hujaenda kwa wadau wako, mimi nataka nimpelekee salamu Zaka za kazi pamoja na Abdulkarim Popat. Kwenye upande wa jezi, jezi za Azam misimu mitatu mfululizo hazijapoteza uhalisia wa kwamba hizi ni jezi za Azam. Hazipishani sana. Kama mfuatia Real Madrid anavyotoa jezi zake, Arsenal, Bayern Munich, ndio jinsi Azam wanavyotoa jezi.
Arsenal, Bayern Munich,
Alafu hazina makelele.
Yani inakuwa
7-7 pale kitu kimetoka hadi peleka juu ya mlima Kilimanjaro.
ukitengeneza kitu kizuri. Na si kuna timu moja itengenezaga vimini ikienda kuzindua.
Juu ya mlima.
Kuna timu itengeneza sio juu ya mlima, walipanda treni wakaenda mji Kasorobali.
Sasa juu ya mlima. Walipanda train.
Yesu kivaa inakaa hivi.
Inapanda kwa juu.
Wenyewe akaona huu tena tuache. Kwa hiyo lakini kuna balaa, maana yake tunavyozungumza hapa Jeruti ko chimbo. Malize maka kwa kwanza uchagamba huu.
Iko chimbo.
Wewe. Sasa masiala watu tunajua mtu aliyopakaza kunikataje za Simba msimu unakuja.
Huyo ni balaa.
Tusimalize maneno, wale wengine wako janja janja nao.
Na ukiangalia zile jezi kama umegusa matilio yake. Mtafute mtu ambaye amenunua jezi ya Azam original ndani ya miaka 5, kamtafute mwambie nipe jezi yako ulinunua miaka 5 iliyopita. Jezi bado inaita.
Yani
Ile bado inaita ile. Lakini zile za jana nilipozigusa hivi nikasema sasa hapa Azam ameamua kimataifa. Azam akifika makundi tu uwanjani mechi zote.
nakwambiaje, hiyo ndo balaa Chagamba. Saiba wangu Abdul Karim Popat amenihakikishia kwamba Azam msimu unaofuata sio ile Azam ambayo watu wameikalili, na maneno hayo yametoka kwenye kinywa cha tajiri yakaja kwenye kinywa cha CEO.
Uwanjani mechi zote na
Bado zaka za kazi tu kutaarifu umma kwamba Azam wamejipanga kweli kweli msimu huu, na mimi ninapongeza, waendelee kujipanga, wasikatishwe tamaa na watu wachache ambao Azam wakosa matokeo utoa lugha kwamba nyinyi tawi la fulani, lakini hapo hapo yeye anaenda nakufa mechi 3 mechi 4 hapo hapo.
Mimi nikwambie kitu Makawila, ukiona jezi za Azam lazima utanunua. Ila usimnyang'anye mtu.
Sasa hiyo kunyang'anya tena sitakuwa uhalifu ndugu yangu.
Ukizigusa tu hivi. Usinyang'anye, kuna duka hapo nyuma ukanunue.
Hapa jirani tu, Livingstone hapo. Jirani tu. Na mimi jezi Azam nazungumza nakwambia zote tatu zipo Chagamba.
Ushachukua?
Tatu zote zipo. Nakwenda kuchukua pale mbili, alafu kuna tatu ziko ofisini pale naenda kuchukua.
Popat mimi nataka yake.
Na jezi nataka nikabidhi Sheikh Yusuf, anikabidhi jezi nzima Sheikh Yusuf, nataka nimpe baraka msimu kama haya mambo hawezi yeye keshaenda Maka na Umra, tuachie sisi msimu kimataifa.
Akabidhi mwenyewe.
Tuhangaike nao wale. Sisi nataka tuhangaike nao wale wanakuja hapa kimataifa. Azam ifungue huko sasa hivi, sio hapa tena, mtu anakuja kufuzwa hapa hapa.
Sawa basi, maliza na salamu kwa wana.
Wadau wangu kina Sheikh Umar kutoka Minnesota, rafiki yangu Ikadu kutoka 5G tajiri, DJ Saidu, mkurugenzi wa Kisima 5G ndugu yangu, wewe mtu mkubwa.
Akuoni hapo, sogea kwa hapo. Tajiri mkubwa.
DJ Saidu kutoka Kisima 5G, lakini dada yangu Asinta kutoka Mlandizi hapa. Nitakupeleka siku Mlandizi ndo katafune kambale ndugu yangu. Kakangu Peter kutoka Kenya. Tuko pamoja sana. Tulisukuma igurudumu hili. Msimu ndo muamke sasa. Vile vilio vyenu vile vya sisi timu 8, sisi timu 10 ndo viseme sasa hivi. Sio mnasubiri tena mshakufa kufa mechi mbili ndo mnaanza.
Timu 8.
Lakini pia niwakumbushe ndugu zangu wa Simba nisije nikasahau. Watengeneze mazingira ya kutaka mwenyekiti aondoke kiungwana kidogo. Naona maneno yao yamekuwa makali makali sana.
Wapunguze kidogo.
Wapunguze kidogo ukali, wamuombe tu kama anataka aondoke.
Maana kamba inafanya hivi kila dakika tunafanya hivi.
Wanavuta saa. Sasa hivi hataki posti cha mbaya, hataki sasa hivi hataki posti hata chakula.
Wanakufa naye
Wapunguze kidogo, waongee naye tu kiungwana, kwa sababu ni kiongozi ambaye alimchagua wenyewe, akuletea kama nini sema kama tsunami.
kwamba huyu hapa
Ile sio tsunami, wale alimchagua wenyewe na alichukua muda mwingi. Kwa hiyo kama anaonekana na makosa basi wanaweza kumuomba apumzike kama mwanachama mwenzao kistaarabu kidogo, asitumie sana maneno makali. Kwa hiyo baada ya maneno hayo mimi nafikiri wale natosha, tuendelee kushirika na Sabasaba, timu zijipange, timu zetu nne zote zinashiriki mataifa. Shukrani kwa Singida Black Stars wameleta mwalimu mkubwa Yes Gamondi, lakini hata Azam unaona nao wameleta mwalimu mkubwa Florent Ibenge.
Gamondi.
Kwa hiyo ligi yetu inaendelea kupata walimu wakubwa na hiki inafanya ligi yetu pia iendelee kufuatiliwa zaidi. Kwa hiyo walimu wao wanataja wachezaji wakubwa. Kwa Singida sina shaka sana, wala Azam sina shaka sana. Walimu walionao wana uwezo wa kuwasajili wachezaji ambao wanafanana na level zao. Kwa hiyo tusubiri msimu uanze, tuone nani ametuletea nini kwenye wakati huu wa usajili. Wakati huu kila mchezaji anakuwa bora tu. Unaweza kutoa majina yote saizi. Yes, kuna wachezaji washaitwa mpaka magorofa hapa, wengine reli, wengine si ndege, wengine si kitu gani, lakini baada ya msimu kuanza ndio tunashuhudia nini kinafanyika uwanjani. Kwa hiyo baada ya maneno hayo, tutakie kila la heri ndugu zangu, tuombeane dua, tuendelee kuwa na afya, tusubiri msimu ujao.
Shukrani sana kwa kutufuatilia. Naenda kutafuta jezi ya Azam ya black and white.
Kuna mpuzi mmoja jana akaposti, ndio maana akamwambia kila siku yule mtoto ni ana mambo ya kipuzi puzi sana.
Nani?
Afisa habari wa Yanga ana mambo ya ajabu sana Chagamba, kila siku mimi nazungumza. Yaani ameshalewa, yani amelewa sifa.
Kwa nini? Kafanya nini?
Haya, mimi nakuuliza wewe, Simba naye afisa habari hawana?
Kwa nani?
Azam alipoposti biashara yao ya jezi, uliona afisa habari wa Simba kazungumza chochote kuhusu jezi za Azam?
Sasa anachombeza tu.
Anachombeza nini sasa? Azam sio watani wetu Azam. Ni kutafuta sifa kwa watu ili yeye aonekane na kila saa kwenye mitandao anazungumzwa.
Nyesi. Lakini nyesi ndio mlisema Simba kashatoka kwenye utani.
Wewe afisa habari unapenda mitandao na kama masepetu bana, kila siku mtandaoni tu, leo unakuja nini kesho unakuja na hili. Mambo mengine unaacha tu apite, unaenda status yako.
Nyesi ndio mlisema Simba sio mtani wenu, bora Azam.
Unasubiri mambo yako uzungumze. Mtani, wewe upinzani, wewe unachanganya upinzani na utani sasa.
Mpinzani.
Upinzani kwa sababu Simba tunamfunga sana, anaua nguvu ya upinzani, lakini utani wa jadi wa Simba na Yanga hawezi kufutika hata Simba.
Wewe umemind ile alivyo participate wale pundamilia.
Ya nini sasa? Ya nini? Ya nini sasa? Hivi sasa leo Singida anazindua jezi yao, unaposti wewe una competition gani ya kibiashara na Azam au na Singida? Si mshindani wetu kwenye mambo yote unajua wewe mpira Tanzania ni Simba. Na ndio mtani wetu. Kwa hiyo huyu unaweza ukampiga hata kitu kizuri ukasema kibaya. Sasa Azam kaposti si jezi Azam kama supu na yule bado na kisokolo kunywa Azam ule uwanja wao, hata ukatia maneno gani? Wewe umeondoka Azam ule uwanja hajakujengea wewe, sisi tulienda kupanga tu pale. Sasa yeye ana kile kisokolo kinywa toka cha Azam. Yaani ana maneno yake unaweza ukahisi kweli zile bomba za sindano kama zilikuwa zetu kweli. Sasa mbona mtu gani asahau? Yaani wewe usahau, mbona Azam hashughuliki na Yanga toka walivyoondoka complex? Ushakusikia Azam anazungumzia Yanga?
Hapana.
Mbona yeye kila siku anaiandama Azam, ndo maana yake yule inawezekana kweli ana bomba sindano aka yetu. Ndio tumekimbia kule kwa sababu anaonekana anafanya, kwa sababu anaonekana kama ana chuki na Azam. Kila anachofanya Azam yeye anakikataa. Sasa Azam hajajenga uwanja kwa ajili ya Yanga. Sisi tuna eneo letu Mheshimiwa Makonda tugee na miguu 300 kule. Twende tukangoe miguu, tukunga tukangoe miguu tujenge eneo, sio kuweka chuki kwa watu bana Chagamba.
Shukrani sana. Kumbe eneo lina mibuyu 300. Bana, shukrani sana.